Sema nimesikiliza risala yenu, risala nzuri ambayo mmeitoa inayoeleza maneno mbalimbali kwa kina, maeneo ambayo mmefikiri kwamba serikali yenu iweze kuyafanyia kazi. Na maeneo haya mimi ni kuahidi tu, tangu nimekuja mwaka jana, na kwa sababu ndio mara ya kwanza kuweza kushiriki katika sherehe hizi. Mwaka jana tarehe kama ya leo nilikuwa bado nikiwa mkuu wa wilaya ya Kongwa, nilikuwa bado sijaweza kuja hapa katika wilaya ya Simanjiro. Niliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro mwezi ule wa 6, ndio nikawa nimekuja hapa. Kwa hiyo leo ninayo furaha kubwa kuungana nanyi na niwashukuru sana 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 kwa kuweza kuona kwamba umuhimu nije mimi ndugu yenu kuja kuwa mgeni rasmi katika siku ya leo. Nawashukuru sana kwa sababu mngeweza kusema mkamuita mtu yoyote, na hata wewe kwa cheo chako watu wanakuchukulia poa. Lakini rais wa yule yupo wa shirikisho mwenyewe kitaifa, lakini kwenye wilaya huko wewe, hata ungekuja mkajadili mambo yenu mngeweza kwenda. Lakini kuna mengine ambayo yanahitaji kusukumwa zaidi, ndio maana mkaona ipo hoja na haja ya kuhakikisha kwamba mnanikaribisha na mimi nije niungane nanyi. Na nilipoona tu kwamba mwaliko wenu umekuja pamoja na ratiba ngumu, na ni juzi tu nimetoka kwenye ratiba za hapa eneo la Mererani, lakini nikasema basi hao wakubwa hawa wametaka niende huko, basi na mimi sina budi niweze kuja. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu nawathamini na naelewa kwamba wafanyakazi ndio jeshi kubwa kwenye wilaya yetu, ndio maana nimepo hapa. Ndugu zangu, mmesema mambo mbalimbali kwenye risala yenu. Mengine ndugu yangu mkurugenzi, kwa sababu tunafanyia kazi kwa pamoja, yeye kama mwajiri wenu namba moja katika halmashauri ameshayasemea. Lakini mimi tu moja kwa moja niseme, mkurugenzi uzuri na mwenyekiti wa halmashauri huko hapa, ni wasii sana tunapoona mambo yanakuwa mazuri kwenye wilaya yetu, tunapoona miundombinu mbalimbali inaendelea. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais katika kipindi chake, mama yetu Samia Suluhu Hassan, katika kipindi chake cha mwaka mmoja ametoa zaidi ya trilioni 1.4 kwa ajili ya miradi ya elimu. Wanaoenda kutekeleza miradi hiyo kule site utawakuta wako wahandisi au ni wafanyakazi. Utakuta wako walimu ambao wenyewe wanaenda kusimamia ile miradi, hao ni wafanyakazi. Utakuta watu wengine zile kamati mbalimbali mnazoziunda wako pale. Ukienda kwenye miradi ya afya, Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 300 na kwa ajili ya miundombinu mbalimbali ya afya inayofanyika. Fedha ambao wanaenda kusimamia, hata DMO na timu yake pamoja na kwamba ni wataalamu wa afya, lakini wao wamekuwa ndo wanaenda kwenye ile miradi kwa sababu wao ndo wanaoisimamia, wanaenda na hawa ni wafanyakazi. Tukija kwenye miradi mbalimbali tunayoiona ya barabara na kadhalika, na hata tukija kwenye madini yetu hapa, wote hawa ni wafanyakazi. Kwa hiyo ni wasihi sana wale ambao wanahusika na wewe mkurugenzi, lakini na wale wengine wa taasisi nyingine wanaosimamiwa ambao sio halmashauri, wote nyinyi ambao ni waajiri mko hapa, muweze kuyafanyia kazi ya mambo yao kama sheria zinavyotaka na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kama ambavyo amekuwa akisisitiza kila wakati kuhakikisha kwamba mambo yanafanyika. Na kama sisi wanasheria, msemo tunaosema kwamba haki ya mtu inapokuwepo ikichelewa ni sawa na haki hiyo ni kama hujaitoa. Kwa hiyo inaweza ikawepo haki za watu wanayo madai yao, tunapoyachelewesha sana na wao wanakuja wanakosa namna ya kuweza kuona hata hiyo haki ni imeshachelewa. Na sisi tunasema the justice denied is justice delayed is justice denied, kwamba haki ambayo imecheleweshwa ni sawa na haki iliyopuuzwa. Kwa hiyo watumishi hawa kama kuna hizo haki zao, basi niwaombe sana mfanye hivyo.
Ni siku muhimu sana kwetu sisi wafanyakazi, kwa sababu ni siku ambayo ina historia kubwa. Ni siku ambayo tunakumbuka wenzetu ambao walipitia madhila makubwa katika kutetea haki za wafanyakazi. Ndugu mgeni rasmi, nimepewa nafasi kwa ajili ya kuwasilisha salamu za wafanyakazi au za vyama vya wafanyakazi. Mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyakazi wanayo matumaini makubwa sana. Wana matumaini makubwa sana ya maslahi bora na mishahara bora, kama ambavyo kauli mbiu inasema kwamba mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndio kilio chetu, kwamba mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndio kilio chetu, Na hakika hiki ndio kilio chetu sisi wafanyakazi, na kazi iendelee.
Sasa basi, ni jukumu la mtu yoyote yule anayefanya kazi vizuri na yeye kulipwa vizuri. Changamoto na sisi kama chama tumezisikia. Kwa hiyo na sisi pia tutakuwa ni sehemu ya watu watakaowasemea kwa viongozi wetu wanaohusika kuhakikisha kwamba maslahi yenu yanaboreshwa na kulindwa.